Katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta eneo la Mamboleo kaunti ya Kisumu, shamra shamra na mbwembwe zilitanda kwenye hafla ya kuadhimisha miaka 58 ya Madaraka. Lakini wakati hayo yalipokuwa kijiri, Purity Wanjiru alikuwa na taswira tofauti. Yeye anajiandaa kwenda kazini, kazi yake ikiwa ni kukusanya taka.
Mi ndio mama huku kwangu, mi ndio baba. Sina wasi wenye huni support. Najisupport mimi mwenyewe.
Kazi ya Purity Wanjiru eneo la Kawangware kusukuma mkokoteni akikusanya taka ambayo huuza kabla ya kupata senti.
Ni mimi na Mungu wangu ndo na survive na watu wangu. Najituma, nashika hiyo mkokoteni. Na collect hivyo garbages.
Ni kazi isiyo rahisi, lakini kama wasemavyo mtaka cha mvunguni, sharti ainame.
Hata saa hizi as you can see, saa zingine wanga na lack mpaka sabuni ya kufulia watoi wangu. So inabidi na pack nguo hapo hivyo mpaka siku yenye nitapata doo za kununua nini sabuni.
Purity anaifanya kazi inayofanywa na wanaume. Hata hivyo, yeye anaamini kwamba anaweza kufanya chochote anachokifanya mwanaume vyema.
Mudream kurudi shule, but through juu wenyewe mi ni saizi mi ni paro, mi niko 25, but mi niko na watoi wawili madem. So lazima ni wahasolie juu sitaki wakatae chuo venye mi nilikataanga chuo.
Ni kazi aliyoianza wakati janga la corona lilipozuka nchini Kenya.
So ndo na work hard hivyo, nachukua mkoko naekelea box zangu, si upeleka place ingine huko hivyo kwentago 56 huko Congo.
Ni kazi inayoianza asubuhi na mapema.
The more unaokota cottons mingi ndivyo vile unaokota hizo uchafu mingi inaenda na kilo. Kama kilo moja ni shilingi 5. So unaweza maybe okota maybe saa zingine unaokota maybe 40, 50 hivyo unapata 300 in a day ama 200 in a day.
Purity anao watoto wawili ambapo yeye ndiye tegemeo baada ya kutengana na mumewe. Lakini ni hatua ipi iliyomfanya Purity kujihusisha katika kazi hii?
Machali wengine hawapendi kulea watoi wao, inakuwa ni ngumu. Hata ukishinda ukimuitisha do, kaona afadhali kufanya hivyo kuliko kusumbuana na msee. Unaona, alafu unaona unapata sisi wasee wa young ndo tuna madana, unaona. Sam na madana juu wenyewe pia machali wanapitia. Useme ati ni girl child peke yake, pia maboi wanapitia, ndo maana unapata pia si madem tunaekea machali pressure.
Kwake anasema changamoto si haba.
Mtu afanyangi juu ya kutaka, mtu anafanyanga ni juu uko na watoi na uko na vision nao na unataka upate nini, upate do usaidie watoi wako.
Kwa kila hatua anayochukua Purity Wanjiru, yeye humtanguliza Mola kila siku, angalau kumpa mwanga katika safari yake.
Okay, wanaume wengine wakiniona nikienda na mkoko wanasema ati kwani umekosa mtu, umekosa mse wa kukuoa nini nini nini, dem mrembo kama unaokota uchafu hivyo. But inaniforce juu ni job yangu, lazima ni do ndo watu wangu wapate bread daily. God, as we celebrate this day, Lord Almighty Redeemer, Father God, Madaraka Day, Lord Almighty Redeemer, Father God, may you just protect us and guide us, Lord Almighty Redeemer, Father God.
Madaraka inaadhimishwa tangu Kenya kujitawala yenyewe kutoka utawala wa kiukoloni, uongozi uliotajwa kuwa kiimla na wa kimabavu. Na hivyo wengi wa Kenya wanaamini kwamba ipo siku watakapokombolewa katika minyororo ya umaskini. Maisha ya Purity Wanjiru ni mfano tu wa wengi wa Kenya wanaopitia changamoto si haba kabla ya kuweka chakula mezani, na kwa sasa kilio chao ni kwa serikali angalau kuweza kutatua hizi changamoto zinazowakumba. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.